TV nimekuleta moja kwa moja leo hapa Kimara Temboni, Dar es Salaam, ambapo kuna kanisa la Sinai Missions International, lakini hili ni tawi la Temboni ambalo linaitwa Sinai Pentecostal Center. Leo nimekuleta hapa ili tuweze kufahamu mawili matatu ambayo yapo hapa Sinai Pentecostal Center, lakini mojawapo ni kwamba Wizara ya Afya ilivyoagiza kwamba maelekezo yale ya kunawa mikono pamoja na maji kwa kutumia maji yanayotiririka, lakini pia na kutumia sabuni, lakini pia uwe na sanitizer yako popote ulipo. Hapa nimekuja moja kwa moja huku ili tuweze kufahamu, je, yale ambayo yametolewa na Wizara ya Afya yanafanyiwa kazi hapa kwenye tawi hili la Sinai Pentecostal Center, tutayaona au tutafahamu tukiingia ndani. Lakini hapa mbele yangu nimekutana na ndoo ya maji pamoja na sabuni kama kawaida, au kama hii inaonyesha kwamba wanatekeleza yale ambayo Wizara ya Afya inatoa. Lakini ili kwa kuelewa au ili kwa kutekeleza, na mimi kama mwandishi nikufundishe na wewe, nikuelekeze na wewe jinsi ya kufanya, ninaweka maiki yangu chini namna hii, namna hiyo, alafu ninaanza kunawa sawa sawa na vile wizara inavyoeleza. Ni lazima tujue kwamba tunafata maelekezo yote. Nachukua sabuni yangu namna hiyo, alafu ninanawa kama wizara inavyoelekeza. Ndugu mtazamaji wa KST TV, tunafanya hivi ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Nikwambie mahali popote ulipo, ugonjwa huu sio wa mchezo. Ugonjwa huu unaua, lakini unazuilika kwa kufuata taratibu za Wizara ya Afya. Baada ya kunawa hivyo basi, nachukua kitambaa changu vizuri, alafu nafuta mikono yangu, alafu naingia ndani sasa ya kanisa. Ndugu mtazamaji wa KST TV, hapa sasa baada ya kufanya hivi, na wewe fanya hivyo, lakini pia unaweza ukatumia sanitizer kama una uwezo wa kutumia sanitizer ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Mimi sasa ninaingia ndani ya kanisa namna hii niweze kutazama huku na huku kama nitaweza kumpata muhusika yoyote ambaye yuko hapa ndani. Patana na mimi ndugu mtazamaji wa KST TV, patana na mimi namna hiyo ili tuweze kuona ni nani yuko humu ndani. Lakini kwa bahati nzuri nimekutana na watumishi wa Mungu wako hapa, lakini nakuja moja kwa moja huku madhabahuni ili niweze kufanya yale ambayo yamenileta leo hapa. Mimi mwandishi Samson Simon ambaye ni mkurugenzi wa habari wa KST TV. Moja kwa moja nimekutana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Ndugu mtazamaji wa KST TV, kwa maelekezo ya Wizara ya Afya unaambiwa kwamba hakikisha umekaa social distance. Kwa hiyo nikifanya mkono wangu hivi siwezi kumgusa mtumishi wa Mungu hapa. Lakini pia mic hii kwa maelekezo ya Wizara ya Afya inawekwa mbali namna hii. Kwa hiyo mtatusamee tafadhali, lakini sauti naamini itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pengine unaweza kumwambia mtazamaji wewe ni nani hapa?
Mimi naitwa kwa majina Edward Amos Kalinga na ni askofu wa makanisa ya Sinai Missions International, na hasa katika tawi la Temboni Sinai Missions International.
Ni askofu wa makanisa ya Sinai Missions International, lakini pia ni mwangalizi hapa katika kanisa hili la Sinai Pentecostal Center. Ndugu mtazamaji, askofu, nimekuja hapa leo ili niweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini hapa ni nyumbani kabisa. Baada ya kuzunguka huko kwengine, nimekuja hapa niweze kujua ni nini kinaendelea. Je, kauli au utaratibu za Wizara ya Afya zinazotolewa kulingana na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona mnazifuata kiasi gani? Je, mmejiwekea utaratibu gani hapa katika kanisa?
Utaratibu ni ule ule serikali kama inavyoagiza kwamba tuweze kuwa na maji katika ndoo na sabuni. Kwa kweli tunafanya hivyo kama na wewe mwenyewe ulivyohakikisha pale nje, tayari tuna kila kitu, na ukiingia hapa ndani maagizo ni yale yale, hakuna kusogeleana, na katika namna ya kutokusalimiana mikono tunafanya vile vile kama agizo la serikali. Asante.
Asante. Kama ulivyosikia wanafuata vile vile kama agizo la serikali linavyosema kwamba hakikisha unanawa mikono yako kwa maji tiririka, lakini pia tumia sabuni au tumia sanitizer ili uweze kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Lakini pia ugonjwa huu unaua, hakikisha unafuata taratibu hizo. Na tayari askofu amesema hapa katika kanisa hili la Sinai Pentecostal Center au tawi hili la Temboni wanafanya hayo.
Mtumishi wa Mungu, ningependa kujua kuna ile hali ya kuombea watoto wa Mungu ambao wako hapa, na hasa katika taratibu za Pentekoste ni kwamba unaomba kwa nguvu, kwa kushauti, na kama inavyoelezea kwamba social distance hapa katika kanisa hii au katika hema hii mnaingia wangapi kwenye ibada au maximum ni wangapi kwenye ibada?
Kutokana na kanisa lilivyo, sisi hapa hatujawa na mgawanyiko labda wa ibada. Hapa ni ibada moja, kwa sababu hiyo sisi tunatosheleza kabisa katika jengo hili ibada watu kwenye 50 au kupungua 40.
Amen. Sasa katika ile watu 50 40 kupungua, ni tahadhari gani ambayo umetoa wewe kama mwangalizi wa kanisa hili kwamba watu wanapofanya ibada wanatakiwa wakae social distance sawa, lakini katika ile hali ya kuomba kuna kuomba na kurusha mate, kuomba na kurusha mate. Umewekea utaratibu gani sasa washirika wa kuweza kuomba kwa sasa? Lakini tunajua kwamba Mpentekoste aliye imara anatakiwa aombe kwa nguvu, atoe jasho, ikiwezekana hata mate yanaruka. Lakini sasa umeweka utaratibu gani wewe kama askofu na mwangalizi wa kanisa hili?
Kwa mantiki hiyo huwezi ukaomba kwa kumzuia mtu, japo tumepeana tahadhari kwamba sisi ni lazima tuombe kwa pia kwa uangalifu kwa sababu ya tatizo hili, na kwa sababu hiyo ni wasikivu watoto wa mahali hapa wanaomba vizuri kwa ustaarabu, kwa kweli hawatemi mate.
Amen. Ndugu mtazamaji, kwa taratibu za Pentekoste, kwanza unaomba kwa nguvu, unaomba kwa ujasiri, lakini sasa kuna mate yanarukaruka. Sasa ile social distance, askofu anasema watoto wake ni wataratibu, watoto wake wanatii, watoto wake wanaenda na majira na nyakati, watoto wake wako rohoni. Kwa hiyo ikifikia mahali kuna kauli au kuna tamko la serikali kutokana na tatizo lolote kama ili tatizo la corona, watoto wake wanaenda kwa ustaarabu, lakini bado wako rohoni. Ndugu mtazamaji wa K.S.T TV, niko hapa Sinai Pentecostal Center, lakini hili ni kanisa la Sinai Missions International. Ukigugu pale Sinai Missions International utalikuta pale. Mimi nami ni mtoto wake na baba hapa, lakini pia nikwambie niko na wazazi ambao wameshiba, ambao pia wana hofu ya Mungu. Askofu, ungependa kumwambia nini mtazamaji kwa mwisho sasa, ili tuweze kufunga kipindi chetu?
Nashukuru kwa kweli kwa nafasi hii. Kwanza kabisa ni shukuru serikali yetu ya Tanzania. Nimshukuru rais wetu ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli. Mungu akubariki. Na kwa kweli mimi binafsi napendezwa sana na maongozi yako kwa namna moja ambayo umemtanguliza Mungu mbele kuliko cheo cha mtu. Umemtanguliza Mungu mbele kuliko mambo ya mtu. Kwa kweli pale unaposema tufanye mambo yetu lakini Mungu mbele, hili ni neno linaloshibisha na imeonekana unayo hofu ya Mungu. Tumepata kiongozi mwenye hofu ya Mungu, na kila ninapokusikiliza katika hotuba zako napata furaha, napata faraja kwamba umeishiba Biblia na unaongoza nchi kwa kufuata Biblia. Mungu akubariki sana, kwa sababu hata maongezi umeweza kuongelea habari ya kuiponya nchi watu wakifunga na kuomba. Bwana kubariki.
Amen. Asante askofu. Asante, Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji wa K.S.T TV, nilikuleta hapa kanisa la Sinai Missions International tawi la Temboni, na nimekutana na Askofu Edward Amos Kalinga ambaye ni askofu mwangalizi wa hapa kanisa hili au tawi hili la Sinai Pentecostal Center hapa Kimara Temboni, Dar es Salaam, manispaa ya Ubungo. Mungu akubariki sana. Lakini nakwambia subscribe K.S.T TV. Lakini bila kuwasahau wazazi wangu wa kiroho akiwepo Askofu Edward Kalinga, lakini pia akiwepo na Bishop Sanga Doctor, lakini pia akiwepo na Bishop Biengo ambaye ndiye secretary wa SMI. Nasema kwamba Mungu awabariki sana Dr. Sanga, Mungu akubariki sana. Yeye ndiye president wa SMI, lakini vice president ambaye ni Bishop Edward Kalinga, lakini pia na secretary ambaye ni Bishop Biengo. Nataka niseme Mungu awabariki sana. Ni wazazi wangu wa kiroho wamenikumbatia sana, na mimi najivunia kuwa na wazazi wazuri ambao pia wananituma huku na huku niweze kuihubiri Injili na kukuletea wewe habari njema pamoja na habari za kijamii. Mungu awabariki sana. Asante sana. Tuendelee, endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe. Asante, bye bye.
Bye.
Shalom.